Yes, it is good day. Jamani, walio wengi wamestruggle kuishi kwenye maisha yao ya ndoa eh? Baada ya kufanya harusi eh? Unakuta mtu amefanya harusi ambayo inamfanya na struggle kwa miaka mingi kwenye harusi, kwenye ndoa yake baada ya hiyo harusi yake. Msongo wa mawazo, mlindikano wa madeni, kupoteza marafiki, kugombana na watu wengi na ndugu na hali kadhalika eh. Nachokushauri unapotaka kufanya harusi au sherehe ni haki yako sana wewe unaifunga ndoa, lakini jitafakari sana kwenye bajeti yako eh, kwenye watu ulionao eh. Hiyo sherehe unayotoa ukifanya, mnaweza kuimudu? Anza kwanza, wewe unaweza kuimudu eh, ili ifanye kwa ufasaha, uimalize ile furaha yenu iendelee hata kuwepo baada ya sherehe hiyo. Lakini unakuta walio wengi hey, inakuwa ni struggle, shughuli zake zinalala sababu muda wote anafuatilia michango, shughuli zake zinalala muda wote anawaza vikao eh? Shughuli zake zinalala, yaani muda wote wewe ni stress juu ya stress. Sasa kinachotokea hapo ni stress kwako na mpaka kwa mwenzako. Kwa hiyo tukushauri mnapotaka kufunga ndoa mkatamani kufanya sherehe, sababu ni haki yenu. Mbo jaribuni, mkae chini, mjadili sana wewe au na mwenzako, mpate mwafaka. Mnaweza hicho mnachokitamani au ndio hilo mtakifanya halafu kiwaache na makovu na madonda? Wengi sana wameishi kwenye huo msongo, wengi sana wameishi kwenye hiyo changamoto. Kaa nayo hiyo, itafakari kabla hujafanya maamuzi. Ni mimi nimekwambia ukweli, sababu tunajua, tumeona wengi wameathirika kisaikolojia, kiuchumi na vitu vingi kwa sababu hile jambo. It's me, love you all.